Tamari, na hii ni sehemu ya 17. Mwandishi ni Pablo kupitia 0765 9465 96 na msimuliaji wako ni Adam Skunda. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Unaweza kuipata simulizi hii ndani ya application Simulizi Mix au katika YouTube channel Simulizi Mix. Ilipoishia. Okay, sawa shosti. Sasa nataka kuja kwenu sasa hivi. Hakika Nancy alisema hivyo akitegemea hapana, lakini Tamari alimpa ruhusa, na hapo ndipo alipotabasamu na kufikiri kwamba ule mchongo wake wa mtonyo umetiki. Inapoendelea. Katika maisha yake alipenda pesa kuliko kitu kingine chochote. Pesa ndio ilimfanya mpaka muda huo hakuwa na mwanaume mmoja. Pesa ilimfanya muda mwingine kuwa kuwadi mzuri, kuwauza marafiki zake kisaikolojia kwa wanaume wenye pesa zao ili na yeye ajipatie ulaji. Kwa hakika alikuwa vema sana msichana yule ambaye licha ya kuwa vile, lakini Muumba alimbariki akili iliyomsaidia mpaka kufika pale chuoni. Familia yake ilikuwa yenye maisha ya kawaida, na muda mwingine walikuwa wakikosa kumpatia yale mahitaji haswa kwa mwanachuo, lakini hayo yote aliyafanya mwenyewe kwa kutumia akili yake, na kwa hakika alikuwa mjanja kupitiliza. Nancy baada tu ya kuambiwa ule mchongo na Gilbert hakutaka hata kulaza damu. Kwanza alihakikisha urafiki wake na Tamari uliolegea ukirudi kwa kasi ya ajabu na kuwa imara zaidi. Na kweli jambo lile alifanikiwa, na kwa muda mfupi sana akamtuliza Tamari ambaye alimhadithia shoga yake kilichomkuta kwa yule mwanaume aliyempiga debe. Hakuacha pia kumwambia kuwa alirudiana na Pablo, jambo ambalo kwa kweli lilimkera Nancy. Yaani huyu naye huyu Pablo, sema nguvu ya pesa itaongea tu. Mimi ndio Nancy, sijai kushindwa kwenye ushawishi, alijisemea mwenyewe na kujipa moyo. Na hapo ndipo alipomtafuta Gilbert ambaye alikuwa akimsubiri yeye kukubali ama kukataa katika sakata lile ambalo waliliita dili lenye mtonyo mwingi. Ehe, Nancy, wiki nzima hii umekuwa kimya tangia tulipoongea siku ile. Hebu niambie, kuna jipya huko? Mchakato vipi lakini? Aliongea kwa shauku Gilbert, hapo akasababisha cheko kwa Nancy. Sikuwa kimya baba, kama unavyofikiria. Tangia siku ile uliponiacha pale, nilianza mchezo. Unajua Tamari alikuwa hataki hata kunisikia, alikuwa hataki hata kuongea na mimi. Kisa eti ni kwamba ujue Tamari aliachana na yule Pablo na mimi nikampigia debe kwa mwanaume wake ambaye alimfumaniaga. Sasa bwana yule si akamsaliti tena tena na mwanamke mwingine, ndipo alipopaniki hapo. Nancy akamwaga ubuyu kwa Gilbert ambaye alikuwa mdomo wazi, hakulijua. Du, sasa Tamari amerudiana na mshamba wake yule Pablo, rafiki yako. Lakini hilo halisumbui. Cha kufanya nikutanishe na George tuongee vizuri, sawa? Nancy alipanga na Gilbert yeye hakuwa anachokuongeza. Muda huo huo akampa habari George alipofikia. Aisee, nimependa sana. Mimi nitakuja hapo Mlimani City jioni, wala msijali, alisema George na kukata simu. Gilbert akampa habari Nancy, alifurahi naye baada ya kuambiwa kuwa bwana George alikuwa anakuja siku hiyo hiyo. Saa 12 ilipoingia tuna dakika zake, Nancy na Gilbert walikuwa katika mgahawa mdogo wakimsubiri George ambaye hakukawia naye akawasili.
Samahani jamani, samahani kwa kuchelewa. Najua nilikuwa nimetingwa na kazi zangu hapa za hapa na pale. George aliongea kwa utaratibu na kuvuta kiti chake na kukaa. Macho ya Nancy yakaanza kumkagua mwanaume yule. Kweli alikuwa George, George haswa aliambiwa. Alionekana tu alikuwa akinukia mapesa kutokana na mavazi nadhifu aliyovaa, huku mkononi akiwa amevaa saa ya bei mbaya, ambayo kwa familia zingine pesa za ile saa ilikuwa inalisha familia kwa muda fulani. Mambo mrembo, natumai wewe ndo Nancy, aliongea George kwa uchangamfu, na Nancy akatabasamu na kumtazama bwana yule, kisha akambania kijicho pasi na Gilbert kuona. Haujakosea. Ndo mimi, mwingine photocopy, kajibu kwa mbwembwe na kupelekea wote pale kwenye meza kuanza kucheka. Mazungumzo hapa na pale yakaanza. George akajikuta akivutiwa mno na Nancy kuanzia mazungumzo yake na mipango aliyokuwa akiipanga katika harakati za George kumpata Tamari ambaye alikuwa rafiki yake kipenzi. Hapa inabidi nifanye kitu, naona inabidi niongee zaidi na Nancy kuliko huyu Gilbert, na kazi yake imeishia hapa, aliwaza George. Na kweli baada ya mazungumzo marefu na kufikia makubaliano wakaagana, lakini George akafanya ujanja, akampatia kadi maalum Nancy yenye namba zake za simu, wakati Gilbert anaona. Nancy alielewa mchezo, na kwa kuwa alikuwa mjanja hakupata shida. Bwana yule hakuacha hivi hivi, wote aliwapatia laki kadhaa na moja kwa moja kuondoka na Gilbert kumwacha Nancy anarudi chuoni. Mwanaume mbona ana pesa hivi? Ikiwa mjanja nitavuna nyingi, tumsubiri, akajisemea Nancy akiwa amejiegesha katika kitanda chake. Taratibu akaichukua simu yake na kupiga namba moja ya zile ambazo zilikuwa kwenye kikadi kile. Haikuita sana, ikapokelewa. Nancy hapa, wala usiwe na hofu. Oh, niambie. Nilikuwa tu nasubiria simu yako na kweli imeingia, aliongea George na kuonyesha furaha kusikia sauti ya Nancy. Sikia sasa. Sasa hivi dili na mimi. Gilbert hana msaada kwa sasa, maana mie ndio mwenye uwezo mkubwa wa kufanikisha wewe kumpata Tamari na yeye kuwa wako milele. Nancy hakuwa na haya, hakuwa na uoga, haswa lilipokuja swala la pesa. Alimzunguka Gilbert ambaye ndiye alimpa ule mpango na wala hakuonyesha kujali wala kuogopa. Hata mimi niliwaza hilo kabla ya kuondoka pale, ndio maana nikakupa namba yangu, maana yule nimempa pesa zangu nyingi alafu kazi hafanyi kabisa, alilalama mwanaume yule na kupelekea Nancy kuchekelea kimoyomoyo. Mimi sasa kazi yangu ni ya vitendo. Kuanzia sasa mimi nimeshakuwa binamu yako, yaani mtoto wa shangazi, na hii ndo nitakayoitumia siku nitakapokuja kukutambulisha kwa Tamari. Kwanza niambie, umeoa? Nancy akauliza, na bwana yule akamjibu kuwa ameoa, sema alishawahi kuwa na mwanamke na wameachana. Una nyumba eh? Si ndio maana unaonekana boss mzito. Nancy bwana ana maneno wewe. Nyumba ninayo kubwa tu, naishi peke yangu huku Mbezi Beach. Basi sasa Jumamosi hii takuja na mtoto mpaka kwa Tamari, utamuona huyu hapa, subiri uone, sawa? Nancy akaongea na kumpagawisha balaa George, ambaye pale pale baada ya mazungumzo akamrushia Nancy kiasi cha shilingi 300,000 na kumwambia itamsaidia katika mambo yake madogo madogo.
Yaani hapa shenzi nimepata jambazi mwenzangu. Tamari hapa mbona ataishi kama malkia. Nancy aliongea kwa furaha na kurukaruka kwa furaha. Upande wa Gilbert tangu siku ile aliona kama mambo yanaenda vice versa. Hakuelewa imekuwaje. Nancy hakumpa ushirikiano wote, na kila alipomchimba alimwambia kuwa kazi ile haiwezi, atafute mtu mwingine. Akiwa katika mawazo akaamua kumtafuta George ambaye alimchunia karibia wiki nzima na kumweleza alikuwa amepata njia rahisi ya yeye kumpata Tamari. Ah, Gilbert. Nimeghairi tena. Wewe acha tu, fanya mambo yako, wala hili swala lisikusumbue. Nimeshapata mwanamke muda mrefu, yani ninaye, nitamuoa. Gilbert alichoka kusikia maneno yale kwa George. Aliona kabisa zile pesa alizokuwa akizipata pasi na kutoa jasho hatozipata tena. Hakuwa na jinsi, akaamua kupotezea swala lile. Hakujua kabisa kuwa Nancy alikuwa ameshampiga goli tena na kisigino. Mapenzi kama yalizaliwa upya kwa wapendanao wale. Pablo akasahau yote aliyofanyiwa na Tamari na sasa alikuwa amezidi kuzama kwa msichana yule. Tamari alionyesha kumjali mno Pablo, na ndio jambo alilokuwa akilitaka haswa kutoka kwa mwanamke yule. Akaona sasa mwanaume ndio yeye. Akakubali haswa kuwa mshauri mzuri katika mapenzi. Kwanza ni kukubaliana na ushauri wake mwenyewe. Akakubali haswa kuwa ushauri mzuri katika mapenzi wa kwanza ni kukubaliana na ushauri wake mwenyewe. Tamari kwake alikuwa ndo kila kitu. Alikuwa radhi hata kufa kwa ajili yake kwa jinsi alivyokuwa akimpenda msichana yule. Kila siku alikuwa mpya kwake. Tamari hakutaka kumficha Pablo, akawa hadi anampost kwenye mitandao ya kijamii kuonyesha ni jinsi gani alivyokuwa akimpenda mwanaume yule. Marafiki zake wote wakamjua Pablo, ambaye ilifika muda alikuwa akija hadi hapo chuoni kumsalimia mwanamke yule na kuonyesha ni jinsi gani alivyokuwa akimjali kupita maelezo. Unajua wewe mwenzangu, wewe mwanangu unafeli. Wewe ni zaidi ya rafiki yangu. Huyu demu hakufai. Hakufai. Kupenda gani unakuja hadi chuoni, ushamba huo. Alibwabwaja Gilbert siku hiyo na kumsimamisha Pablo ambaye alikuwa anataka kuondoka baada ya kumaliza kumsalimia Tamari. Umemaliza Gilbert? Pablo akauliza na kumtazama kwa dharau rafiki yake ambaye tangia Tamari aingie katika urafiki wao ulipungua mno. Unajua mimi nataka nikushauri wewe. Hey, emu nyamaza. Kaa kimya. Kunishauri nini? Yaani kugundua kumbe naye Tamari ulikuwa unamtaka. Mimi sitaki kusikia chochote. Sitaki kusikia chochote kabisa kutoka kwako. Unakumbuka wewe mwenyewe ndio ulivunjaga urafiki wetu wewe. Hebu acha. Tuendelee, we sikiliza. Tuendelee vile vile. Tuendelee tu hivi hivi. Kuwa na yako, mimi na yangu, au sio? Aliongea Pablo na kuondoka, akimwacha Gilbert akikosa kabisa cha kuzungumza. Itaendelea. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Unaweza kuipata simulizi hii ndani ya application Simulizi Mix au katika YouTube channel Simulizi Mix.